Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, ni bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya kupeana elimu katika chaneli hii ya Dr. Imani Mandoto. Chaneli hii huwa inaweka elimu za aina mbalimbali juu ya mambo ya nyota, unajimu wa nyota, kutafsiri ndoto. Pia tunawekaga elimu juu ya mambo ya dawa za asili, matibabu ya asili pamoja na uganga wa jadi. Lakini siku ya leo tunataka tukueleze unajimu wa mambo ya nyota, lakini tuweze kukupa elimu ya mkao, kwa sababu hizi nyota zinakuwa zina mkao wake, yani zina vile unavyotaka mtu uenende katika mambo yako ili upate kufanikiwa. Na watu wengi sana wanakuwa wanapata unajimu, lakini hawapati ile faida halisi ya wao ya kuwawezesha kuweza kufanikiwa kupitia nyota zao. Nyota, kila mwanadamu anapozaliwa anapewa nyota yake, na kimsingi nyota ndio inaakisi mafanikio ya mtu, afanikiwaje, aendaje ili kupata hayo mafanikio. Kwa sababu kila mwanadamu anapozaliwa, maana yake mafanikio yake yako tayari. Mwenyezi Mungu ameweka hilo kama hatima kwa mwanadamu kupitia nyota yake, lakini watu hawapati mafanikio kulingana wao wanaishi tofauti kama wanavyotakiwa waishi kwa mwongozo wa nyota zao. Kwa mimi Dr. Mandoto siku ya leo nitakuongoza kwa hekima na daraja niliyojaliwa nayo, kwa uelewa wangu juu ya mambo ya unajimu wa nyota, ili na wewe uweze kufanikiwa. Na leo nataka nifanye unajimu ya kukuelekeza katika mkao kwa nyota ya samaki. Mtu yoyote mwenye nyota ya samaki ni mtu anaotakiwa kufanya vitu kwa kutumia akili na uelewa wa hali ya juu, kwa sababu watu hawa wenye nyota ya samaki mara nyingi sana wanakuwa ni watu ambao akili zao zinaweza kufanya kazi kubwa sana, na wanaweza kufanya akili zao wakizitumikisha katika mwongozo wa jambo lolote wakaenda nalo, jambo hilo mara nyingi linaweza likafanikiwa kwa wepesi sana na haraka, na wakaweza kufanya vitu vikubwa, kwa sababu watu hao wenye nyota ya samaki mara nyingi wanakuwa ndio watu ambao wagunduzi, wanaweza wakagundua vitu ambavyo havipo, wanaweza wakagundua vitu ambavyo ni msaada kwa watu wengine, wanaweza wakabuni na kutengeneza vitu vya aina mbalimbali, na wanaweza wao wakawa ni viongozi wa kuwaongoza watu kufanya vitu ili viweze kutokea. Kama wewe mtu mwenye nyota ya samaki ukae na kujua uwezo wako wewe, mkao wako ni wa ubunifu, uwezeshaji, ubunifu, uwezeshaji na uongozi katika mambo ya kufanya vitu vitokee. Ukae na kujua wewe ni mtu pia ambaye umejaliwa upeo wa hali ya juu sana. Mtu mwenye nyota samaki ni mtu amejaliwa upeo, au wengine wanaweza wakaita ujanja. Mara nyingi ni mtu anayekuwa mjanja sana, anaweza kupata solution ya jambo kwa haraka haraka. Linapotokea tatizo, ukamshirikisha mtu wa samaki tatizo lolote tu, mtu mwenye nyota ya samaki anaweza kutoa ufumbuzi wa tatizo hilo mara moja, kwa sababu watu wa nyota hii mara nyingi akili zao zinafanya kazi kwa wepesi sana. Kwa hiyo mtu mwenye nyota ya samaki ni lazima aweze kuwa mtu ambaye ni kiongozi wa kuongoza watu wengine, kusimamia watu wengine, na aweze kukaa katika mkao wa kuwawezesha watu wengine kimaarifa, kiujuzi, kiutaalamu, kiusimamizi. Mtu mwenye nyota samaki anaweza akafanikiwa zaidi. Kwa hiyo mtu mwenye nyota samaki akae na kujua kabisa, asikae yeye kwa kutegemea kupata maarifa kutoka kwa mtu mwingine. Na ndio wale watu unayekuta kama wakikaa katika sehemu ya kufundishwa wanakuwa mara nyingi hawaelewi, ni wazito kuelewa. Lakini watu hawa watakapokaa sehemu ya kuelekeza watu, wao wanapata maarifa kwa wepesi sana, kwa sababu itambulike watu hawa maarifa yanakuwa yako ndani yao. Watu hawa mara nyingi sana wanakuwa wana uwezo wa kuweza kufanya vitu vikaweza kutokea. Kwa hiyo kama nyota yako ni ya samaki, ukae na kujua kabisa mkao wako ni mkao wa kuweza kuwawezesha watu, kuwaelekeza watu, kuwafundisha watu na kuwapa watu njia za kuweza kupita katika majambo yanayopata kuwasumbua. Lakini pia nyota ninayotaka kuizungumzia siku ya leo ni nyota ya kondoo. Kama wewe una nyota ya kondoo pia utakuwa umepata bahati ya kupata unajimu siku ya leo. Nyota ya kondoo mkao wake ni upi? Nyota ya kondoo mkao wake ni unyenyekevu. Kama wewe una nyota ya kondoo, ukae na kujua mkao wako unaotakiwa kukaa wewe ni unyenyekevu, na mafanikio yako wewe yako kwenye unyenyekevu na utulivu. Watu wa hivi wanatakiwa kuwa wanyenyekevu sana na wanatakiwa, wanashauriwa kuwa chini ya watu wengine. Ni watu wanaotakiwa kuongozwa na ni watu pia wanaotakiwa kukaa katika jumuiya. Wanatakiwa, mtu mwenye nyota ya kondoo hatakiwi kukaa yeye peke yake, kufanya vitu yeye peke yake. Anatakiwa lazima, kama ni wale watu wanatakiwa kukaa kwenye group ama kwenye kampuni fulani, wanakaa kwa makundi makundi, ama kama ni kwenye mafanikio ya kifedha wanatakiwa wakae katika zile sehemu ambazo labda za kuupatu, kucheza upatu ama kufanya vitu kwa makundi makundi, wale wakina mama wa vikoba vile, watu wanapenda kukaa kwenye yale makundi kama vikoba ama ushirika fulani. Watu wa hivi wenye nyota hii wakikaa kwenye ushirika fulani wanakuwa wanapata kufanikiwa, kwa sababu wanakuwa wana nidhamu yao inategemea kuwa na wale watu ambao wanaowaongoza kwa makundi, kushauriana, kuweza kukaa na kutulia. Mtu mwenye nyota ya kondoo hashauriwi kuwa mtu wa kutafuta tafuta kazi na kuhangaika hangaika. Hatakiwi kuwa mtu wa kuhangaika, leo yuko hapa, kesho yuko pale, hatafanikiwa. Ili upate kufanikiwa unatakiwa kulifanya jambo moja kwa miaka mingi ili uweze kupata matokeo. Mtu mwenye nyota ya kondoo unatakiwa kama ni mfanyabiashara Kaa kwenye biashara. Lakini pamoja unakaa kwenye biashara, hakikisha unakaa kwenye vile vikundi vya kibiashara. Lakini kama wewe ni mtu ambaye unafanya mambo ya kilimo, kaa kwenye kilimo. Lakini hakikisha pia katika hivyo hivyo kilimo unakaa kwenye ushirika, yani unakaa katika yale sehemu ya makundi na unakuwa unashirikiana na watu wengine. Na hata hizo biashara pia zinashauriwa pia uwe chini ya mtu, yani wawe ni wale watu ambao wanakwenda kuchukua biashara kwa mtu malikauli, kisha wakija wanauza, wataweza kupata mafanikio, kwa sababu asili ya watu hawa ni watu wanayeaminiwa. Watu wenye nyota ya kondoo ni watu wanaopenda kuaminiwa na watu pia. Kwa hiyo wakitulia, wakikaa katika mkao ya uaminifu, wakakaa katika mkao wa utulivu, mara nyingi wanaweza kufanikiwa. Kwa hiyo wewe kama una nyota hiyo, ajua kabisa mkao wako ni utulivu, uaminifu na kukaa katika jumuiya kwa ajili ya kuweza kuyapata mafanikio. Lakini nyota ya leo nyingine ninayotaka kuizungumzia ni nyota ya mbuzi. Nyota ya mbuzi mara nyingi sana ni watu wanaotakiwa kupata mafanikio kutokana na kujituma na kuhangaika. Watu wa nyota ya mbuzi ni wale watu ambao unakuta leo wako hapa, kesho wako pale, kesho anafanya kazi ile, kesho kutwa anafanya kazi hii. Hiyo ndio asili ya watu wenye nyota ya mbuzi. Sasa ili wapate mafanikio ni lazima wakae katika mkao wa kujituma, wafanye kazi kwa kujituma, na hawa ni watu wanaofanya biashara kwa trending. Yaani ukikuta leo kunatokea biashara fulani, basi wanatakiwa kwenda nayo, na ndio nyota yao inavyotakiwa. Kama ikija biashara ya simu ndio zimetoka sasa hivi mpya, fanya biashara ya vitu vipya. Wanatakiwa kwenda na trending, yani wao wanafanya vitu vipya kila siku. Mtu mwenye nyota ya mbuzi hutakiwi kutulia. Mtu mwenye nyota ya mbuzi hutakiwi kutulia na biashara moja kila siku. Hata kama ni duka, utakuta leo umeleta bidhaa hii, watu wameinunua, imeisha, kesho kachukua bidhaa nyingine. Kila siku uhakikishe unafanya jambo jipya katika karia yako, katika biashara yako. Na hata kama ni kiongozi, uhakikishe kwamba kila siku unaleta mbinu mpya za katika kuongoza watu, kuwaelekeza watu. Hata kama ni mwalimu, kila siku ulete maarifa mapya ili kuweza kumudu mazingira yako. Kama wewe ni mtu mwenye nyota ya mbuzi, fanya hivyo, kila siku fanya vitu vipya, utaweza kuyapata mafanikio. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Lakini siku ya leo nilikuwa nakupitisha kwenye unajimu wa mkao wa kinyota, na ninaamini utakuwa umepata faida kubwa sana. Lakini nikuombe uendelee kusubscribe channel yetu hii ya Mandoto TV ili kuendelea kujifunza elimu za nyota, mambo ya tiba asilia pamoja na uganga wa jadi, ili kwa lengo la kuweza kupata msaada. Lakini kama una jambo lolote linakusumbua, labda biashara zako haziendi vizuri, labda umekimbiwa na mpenzi wako, ama mambo yako ya kazi hayaendi vizuri, labda umefukuzwa kazi, labda kuna jambo lolote unaona linataka tiba za jadi na uganga wa asilia, basi kwa Dr. Mandoto ni sehemu yake. Unaweza kunipigia namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28 na ukaweza kupata huduma. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.